Rais huyo wa taifa changa zaidi Afrika la Sudani Kusini, Salva Kiir, aliwasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku moja majira asubuhi na kupokelewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania kabla ya kuelekea Ikulu alipopokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli, ambapo pia alikagua gwaride maalum lililoandaliwa kwa ajili yake. Swali kubwa ambalo limekuwa likigonga vichwa vya wachambuzi wa masuala ya kigeni, imekuwa rahisi kiasi gani kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kulikubali taifa hilo changa lenye umri wa miaka 5 tangu lijipatia uhuru wake mapema mwaka 2011 licha ya kupitia mapigano ya wenyewe kwa wenyewe? Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli anajibu swali hili.
The reason is very simple and clear.
Sababu ni rahisi na wazi kabisa.
Always been part of
Sudani Kusini muda wote imekuwa ni sehemu ya Afrika Mashariki. Uchumi wake umekuwa ukitegemea nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
its economy is in many ways
Kumekuwa na mahusiano ya kilugha, tamaduni, kiuchumi, lakini pia kwa muda mrefu tumekuwa tukishirikiana na Sudani Kusini katika maeneo ya biashara, uwekezaji, ikiwa ni pamoja na maendeleo ya miundombinu.
the country has close and historical ties to including in the area of trade, investment, and infrastructure development.
Mara baada ya kusainiwa kwa mkataba huo unaoipa nguvu na haki sawa Sudani ya Kusini ndani ya jumuiya, mwenyekiti huyo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye pia ni rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amepongeza juhudi zinazofanywa na viongozi wa Sudani ya Kusini za kujaribu kumaliza tofauti zao za kisiasa.
There is no doubt that a peaceful, stable, and a prosperous South Sudan will be a valuable gift not only to the people of South Sudan, but the East African community.
Hakuna shaka uimarikaji wa ulinzi na usalama Sudani Kusini itakuwa sio tu zawadi kwa wananchi wa Sudani Kusini, bali itakuwa ni kwa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, nakupongeza kwa juhudi ambazo umekuwa ukizichukua za kuleta maelewano mema kati yako na Dr.
I really concur with you with the effort you have been in order to bring the good relationship between you
Machar. Naamini Mungu atawabariki kwa juhudi hizo.
and I'm sure God will bless you.
Hicho ndicho tunachokihitaji ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
We need that within the East Africa community.
Kwa upande wake, Rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir amesema nchi yake ina mpango wa kuwa na Wizara ya Afrika Mashariki pamoja na uundwaji wa mamlaka ya mapato itakayokuwa na jukumu la kuhakikisha makubaliano yalikwisha kufikiwa kuhusu soko la pamoja yanafikiwa, huku pia akiomba nchi yake kujengewa uwezo wa kitaasisi na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
My government has already embarked on
Serikali yangu imeanza utekelezaji wa mpango wa makubaliano ya kumaliza mgogoro nchini Sudani Kusini, na ili kuhakikisha amani na utulivu inarejea nchini humo. Tunaamini uwepo wa amani na utulivu nchini Sudani Kusini kutafanya maendeleo yafikiwe pamoja na malengo kufikiwa pia.
with the peace and stability in our country, progress will be made and objectives can be achieved.
Awali, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Richard Sezibera amesema pamoja na masuala mengine ni muhimu kwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na ushirikiano mwema na wenzao wa Sudani ya Kusini.
But South Sudan, once they become members of the EAC,
Lakini baada ya Sudani Kusini kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, italazimika kuondoa vikwazo vya hati za kusafiria kama ambavyo wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walivyokwisha kubaliana kuondoa vikwazo hivyo. Ujio wa Sudani Kusini unaongeza wigo wa jumuiya, lakini kuongeza mchakato wa mahusiano.
widens our community and contributes to the deepening of the integration process.
Lakini pia tumeshuhudia Mheshimiwa Rais Kiir akiwasilisha salamu maalum za shukurani za Wanasudani Kusini ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku akisema serikali yake itajitahidi kuhakikisha kuwa inakuwa sehemu ya mafanikio makubwa na ya muda mrefu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kutoka viwanja vya Ikulu Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.